Yo, ayo, ayo, it's your boy Louis Baby, the most decorated boy in K-Town. Na tuko maeneo fulani fulani hapa hivyo mazee, sijui bana inaitwa aje, lakini wewe jua tu ni maeneo fulani. He, na tumepata msanii mmoja hapa mdeadly mngori sana, anatambulika kwa hii mtaa mazee, na watu wanamlike tena sana. Tatu mjue ni nani, anatoka upande gani, masehemu, vitu kama hivyo. Haya, msanii unaitwa nani?
Ya, mimi najulikana kama Leon Kidy, Kidy, Leon Kidy.
Ki. I get you bro.
Yeah, so that's my name.
Aha.
Yeah, mimi ni msanii wa hapa hapa Kapsabet, ya mtaa wa Nandi County.
Yes, kabisa.
Yeah, so najaribu yani kuona hali inakuwa vipi. So mimi ndo msanii wa hii area. So umekuja nyumbani.
Umekuja nyumbani saa hii.
Yeah, so saizi yani nakwambia umekuja nyumbani.
Sasa kumaanisha ulikuwa umeenda sehemu fulani na fulani hivi ndio umekuja nyumbani.
Yeah, nimekuwa nikijaribu kufanya shughuli moja mbili ya kibiashara na kuangalia hali jinsi tunaweza pia sisi kufuzu kwa ki industry yetu
Au upande ya muziki pia.
ya muziki kidogo, tuone pia usanii inakuwa vipi.
Ehe. Msanii, tuambie, umesema umekuja nyumbani, kumaanisha umeenda shughuli nini na nini, kumaanisha ulikuwa umetoka hapa hivi ukaenda huko, ama huko ndio unaishi ndio umekuja nyumbani, ama huko ndio nyumbani aje, hatuelewi.
Okay, so huku ndio nyumbani, naishi huku kama nyumbani, bali nafanya biashara nje.
Aha. Oh, biashara zako ziko nje ndio, lakini umerudi nyumbani.
Ndio
Shukran sasa msanii, tumeulizwa sana huyu msanii mazee nini na nini, watu wanakupenda mazee, wanataka kujua wengine nini na nini, ndio maana tumekufikia leo.
nimeshukuru.
Uko salama lakini?
Niko salama sana, nimeshukuru nyinyi kuja na tutaendelea itakuwa fresh kabisa.
Ehe. Tuko na nyinyi. Na mimi naona msanii mazee, umechafua luku bla bla nini bana, kama mambo yako iko shwari nini. Hebu director, hebu tufikisha hapa hivi.
Ni kujikaza tu, ni kujikaza tu.
Naona msanii.
Ni kujikaza tu.
Luku imeweza mazee. Sasa tunataka tuanzie hapo chini mazee. Hapo kwa Ndula unasema mangapi hapo hivi nini?
Ya, sasa unajua hii mambo ya kimtandao, wengine wanakujanga na mambo unaweza dhani ni prank, wanaweza kuambia bei ya kitu uone ni kama wanajaribu yani ku cloud chase, umeelewa? So mimi ukiangalia kama mimi hapa chini, ya hizi ma easy zinaitwa easies, yeah, you know?
We. Ehe. Inaitwa easy.
Ya hizi ma easy, ya sio ati nimetoa mbali, nimetoa tu hapa hivi Nairobi, but cost yake ni 15,000 Kenyan shillings.
Ehe. 15,000.
15,000 Kenyan shillings.
Msanii mazee unapiga luku bro, si ati nini?
15,000 Kenyan shillings.
15,000 ukatoa kwa kiatu hiyo moja.
Yeah, 15,000 Kenyan shillings.
Na tukifika kwa toja hapa mazee, naona ni lit maza, nimeweza.
Hii si lit bado hujaingia kwa my shoe rack because ukiona this is a khaki.
Hii ni kaki.
Yeah, inaitwa textile field khaki.
Na hii kaki imetoka na mapinga bro.
Yeah, hii ni pesa kidogo peke yake ni 9,700. Yeah,
9,700 plus 15,000 mazee huko 24,000.
yeah, 700.
Na hatujafika huku, hatujapita kwa kiuno bro.
700. Yeah, but hii ni khaki inaitwa Turkey textile khaki. Yeah, ni only 9,700.
Already tuko 24,500 bro.
Yeah, ni ulinipata tu mtaani nikipiga malapu.
Yaani hatuje kuambia tunakupata mahali fulani ndio udunge ile luku yako kali.
Ndio mambo iende fresh kabisa.
Alafu hapo kwa Woody bro.
Hapa kwa wood, unajua nilishakuambia from the start tunatumia tu just cheap things.
Yeah.
Yeah, hii nilipata with only 1700 shillings.
1700.
1700 shillings.
Na shati hapa bro.
Yeah, shati hii inaitwa Francisco.
Francisco.
Yeah, Francisco.
Mafans mazee sikia, inaitwa Francisco hiyo.
Yeah, inaitwa Francisco shirt. Hii unaweza vaa na official.
Unaweza mfano
Yeah, unaweza vaa na casual, unaweza vaa na everything, yani kutoa look because
unavaa tu na toja yote inaendana nayo, bora ni official nini na nini bla.
yeah, na ndio expensive kwa all my clothes and nimevaa hapa hivi apart from the shoes because hii shirt peke yake, yeah, ina cost only 12,000 Kenyan shillings.
Yeah. Yes. Hatari sana.
Yeah, so
Ndio maana msanii ametokea hivi bana, kumaanisha hapa pesa yenye imetoka hapa hivi.
yeah, inafaa ufike juu because hii nimenunua only 250 Kenyan shillings because nimekuwa nikitokea hivi nikapata friend pale hivi ananiambia nimpromote, kabidi akaniambia bei, nikamwambia 250, so nimenunua 250.
Na oh, siniwe 250.
Mimi nasemanga the right, yeah, nikampromote.
Ukapenda ukasema upromote kijana yako ukanunua 250.
Mimi huwa nasemanga the right price. Nimenunua 250, so siwezi waambia ati ni thao na si thao, ni 250, but the other price ni hivyo.
So kutoka chini hadi juu bro.
Yeah.
Sahi kutoka chini hadi juu sahi umefika shilingi ngapi?
Yeah, hapa hivi nimevaa kama, yeah, kama 27,000.
Karibu 27,000. Yes.
That's the whole price, lakini si music imeniletea, ni biashara.
Ni biashara.
Biashara.
Nashukuru sana bro.
Yeah.
Ya, si mimi nataka tujue tu unatoka maeneo gani hivyo, juu hatujamaliza. Umesema penye umetoka nini na nini, maeneo yako sasa penye umefika ama penye umekuja sasa hapa.
Ndio. Okay, the homeland ni hapa Nandi County.
Yes. Yes.
Penye nyinyi mnasikia wao wakimbiaji wanatoka.
Na kupata.
Ya, natoka Nandi County.
Yes.
Hii ndio mtaa yangu ya uzaliwa.
Hii ndio mtaa yako sasa.
Ya uzaliwa.
Pia nawe unakimbia juu umetoka kwa maeneo ambayo
Mimi sikimbii wala mimi si mkimbizi. Kwa kuwa mimi kitu ya kwanza mimi si Mkalenjin, mimi ni Mkisii.
wewe ni Mkisii.
Ndio, bali hapa ndio mtaa yangu ya uzaliwa.
Ulizaliwa huku.
Nimelelewa hapa, nimesoma hapa from nursery school till nimemaliza shule hapa hapa Nandi County.
So bado tunaweza sema wewe ni mkazi wa upande hii, maana
Mimi ni mkazi, kila kitu nafanya hapa Nandi County.
hapa ni Nandi County, mashughuli zote ni Nandi County.
Kila shughuli ni hapa Nandi County. Everything but about business only ndo nafanya pale nchi ya Tanzania.
Kando na kupiga luku nini na kuspend nini bro, nataka tujue tu ma challenges ambao unapitia kama msanii.
Challenges kwa usanii haijai kosa. Nobody atakwambia pale imekosa. Hata watu unaona kwenye trending clout chasing ati ma Range Rover nini, they got money. Hakuna challenges kukosa.
Lazima tu na challenge. Sasa nataka tujue tu challenges zako ambazo unazipitia kama msanii.
Kitu ya kwanza ambayo tunapitia challenges kama usanii, mtu akiwa msanii ndo kutoka chini mpaka afike pale stage fulani ya watu kumsikiza Kenya mzima ama nchi mzima ama dunia nzima, ni challenges ngumu kwa kuwa inataka connection.
Yes. Ehe.
Yeah, kwa kuwa inataka connection, hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa hivyo unapata mtu kama mimi ndio nifike hapa hivi, sijajulikana kijina, bali unapata kifedha niko nayo. So unaweza pata mtu ako na hela bali yani
Hey, kifedha uko nayo bro. Sasa tuambie ni kazi gani unafanya brother?
yeah, mimi I can call myself a broker.
Wewe ni broker.
Unajua kuna broker. Kuna mtu unaweza muuliza kazi akwambie kazi yake ni gani. Mimi ni broker.
Wewe ni broker.
Mimi ni broker.
Una broke kila kitu.
Not kila kitu. Mimi na broke magari.
Ehe.
Yeah, that's the only business nafanya, na broke magari.
Kazi yako hiyo.
Yeah, so mimi na import wakati gari zinaingia Kenya nikitoa kwenye port ya Mombasa kisha niingisha Tanzania. So yeah, mimi hiyo ndo kazi yangu.
Oh, sasa hiyo ndio kazi yako hiyo. Hiyo ndio kazi ambayo inakulisha. Inafanya usanii yote.
Hiyo ndo kazi yangu, yani usanii ni a way of hobby na kujaribu pia kupea wasi the skill that I have.
Kupatia jina.
Yeah. So kwa hivyo kazi yangu ni broking wa magari.
Yeah.
Yeah, ndio kazi nafanya pale nchi ya Tanzania.
Kwa ukweli naona kazi inalipa.
Yeah, iko fresh kabisa. Bali pale kwa usanii pia mimi nakuanga na hopes na pia nakuanga sure huwa inalipa.
Yeah.
Kwa tunaona wenzetu pia wanafuzu. Lakini ukipata ile connection, tunaongelea about connection, ndo mtu atoke chini kama msanii.
Naona.
Utapata msanii ako na content, umeona, ako na uwezo ya pale kufika mahali kujitoa, umeona, lakini hali ya yeye kukua explode, like kuingia pale mnetini, kukuwa na managers. Unajua Kenya inatua sana kwa hii system yetu ni ubroker. Kama broking yenyewe mimi nafanya.
Ubroker. Ni umefanya sasa hadi inakulisha na kuvisha inakupeleka usanii yote.
Ndio bali inaumiza wasanii yani. Unapata pale kuna kazi inafaa itoke, kuna system inafaa itoke isaidie wasanii, bali unapata pale inawaangusha kwanza kwa kila mtu anataka kujitajirisha.
Kwa hivyo unataka kuniambia kuna management?
Mimi sina management bado, na bado niko pale nje nikisema kama kuna mtu anajiweza, anaweza weza hii management, bado mimi naweza chukua, anaweza nikubali bado.
Kwa sasa hii hadi hali yenye umefikia wewe unaweza hitaji management?
Najua management ndo kila kitu, so kama naweza pata a good management, tunaweza endelea kufanya kazi vyema.
Yeah.
Yeah, so in terms of music and celebrity form, mimi bado sijakuwa under sign under any management, bali niko tuna manager wangu wa kibiashara tu kama broker wa magari.
Management. Okay, msanii, so sisi tunataka tukuulize pia na okay, in 3 years time wewe unajiona uko wapi?
Ndio.
Uko level gani? Utakuwa umefika kiwango gani?
Mimi naweza kuambia kwa hopes ambayo niko nayo ama kitu ambayo naona mbeleni, siwezi ongelea miaka 3 kuja, naongelea labda mwezi 3 kuja, umeelewa?
Miezi 3 kuja.
Yaani labda uongelee miezi 3 kuja, kwa kuwa penye nimefikia sasa naona
Kwa hiyo miezi 3 hiyo ikija hivyo, wewe utakuwa kiwango gani?
Hapo siwezi jua, juu labda hata nitakuwa nimekufa, huwezi jua, Maulana ndo anajua tu. So nasema niongelea mwezi 3 kuja, kama majaliwa nitakuwa fresh, nitakuwa mahali fresh kabisa.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Bali kimaulana pale huwezi jua nini tu, kile kitu kinatokea tu. Utakaa hivi upate pale unatarajia mazuri bado, bali mabaya inakuja.
Okay, sawa, wewe ni msanii basi. Tumeelewa. Sasa mbona hukuchagua kuwa mshamba nini, kuwa mkulima bla bla? Nini ilikufanya hadi ukachagua kuwa tu mwanamuziki nini na nini, kuwa artist?
Yeah, unajua artist ni kitu iliniingia kwanza nikiwa mdogo. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Nilikuwa napenda usanii kwanza nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda usanii kwanza nilikuwa class 3.
Ulipenda usanii wewe mwenyewe ama kuna watu wanakuinspire nyuma yako ama bla bla uko yako iko na watu fulani wa kimuziki nini na nini?
Kitu ya kwanza ni hakuna siku utapenda kitu kama hakuna mtu amekuinspire ama hakuna mtu mwenye umemuona kisha kufurahisha kwa sababu unataka kufanya kitu kama ile.
So uko yako unataka kujaribu kutuambia kuna mtu mmoja pale hivyo ni msanii nini na nini mababu hivyo?
Kuna msanii fulani ambaye alinifanya nikakuwa na kupenda kuimba sana.
Yeah.
Na huyo msanii akaniinspire mpaka nikaamua, nikaona ni kama hii kitu ambayo anafanya ni vyema na pia naweza itumia pia nami.
Okay.
Yeah.
So okay, si kuuliza upande mwingine sasa hao watu wenye wanakupenda mafans wako hao unawaambia nini?
Mi hapo kwa mafansi, mi kenye nawaambia kusapotiana ndo jambo la muhimu na jambo ya manufaa sana kwenye swala hili.
Okay.
Kwa kuwa unapata ukisupport, like tuseme mimi ni celebrity na, kama jinsi naitwa Leon Kidi pale kwenye YouTube ukitafuta Leon Kidi unisupport na watu 1,000, umeona?
Nakupata pale.
Pia hao watu 1,000 wachukue huyo msanii mwingine mwenye wamemsupport, pia wamsupport na watu wengine 1,000.
1,000.
Utapata hiyo kusapotiana, tunafaulu sana. Ndiposa unaona pale nchi kama ya Tanzania, mahali ambapo nafanya biashara, wasanii wanafuzu sana kushinda kazi zote Tanzania. Usanii ndio nawalipa sana. Lakini unapata Kenya kuna unyanyasaji mkubwa sana. Umeona, lazima mtu atoke chini na kujikakamua, kujikaza, yani bidii inahitaji bidii sana.
Bidii na bidii.
Ama labda mtu basi akuwe mwizi ndio apate hela.
Sasa sawa. Na upande hiyo ngine hiyo ya mahaters unawaambia nini?
Mi ndugu yangu, mi mahaters ndo nawapenda sana, kwa kuwa najua kwenye system usipokuwa na hater utajua nini ndio umekosea na utajua nini la kufanya.
Exactly.
So ukisikia kile ambayo hater anafanya, like aniambie hiyo hairstyle yako si nzuri ya kudiss, utajua kumbe ile hairstyle si nzuri, utachange. Umeshanielewa? Lakini ukiwa na wale ambao wanajifanya marafiki na labda wengine ni wa kuforge tu life, unapata mtu akukaribu yako juu ya kubenefit from you, unapata huwezi jua. So my haters ndio watu wenye mimi nawahitaji sana kushinda marafiki, umeelewa?
So hao ndio unawapenda sana maana wanakusukuma.
Na napenda haters, I like haters yani.
Hao ndio wanakusukuma sana kimuziki.
Hao ndo wananisukuma sana kibiashara, kimziki, kwa kuwa pale nikiona mtu ananidisi pale kwenye mtandao, pale Twitter, pale TikTok, pale Instagram, kila mtu ananidis, najua inafaa ni focus with something ndo ni gain something.
Okay. So tukimalizia malizia kitu ambavyo mimi wewe upenda na vitu ambavyo maybe upendi kama likes na dislikes yako.
Kitu ya kwanza kwenye system hii, mi napenda, umeona, napenda busara kwa kazi. Na yeah, napenda,
Busara. Ukisema busara unamaanisha nini? As in upande wako.
unajua busara inakuanga na jinsi mingi ya watu kuinterpret ama kuelewa jinsi hiyo.
Yeah.
So kitu yenye naweza sema kwenye busara ni hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Yani busara ni kuwa on your courage side.
Sasa
Yani uko like unajielewa sana, uko na perfect yani strength kila kitu yani hata mtu akikudiss pale kwenye stage usishughulike naye, shughulika na yenye unawafurahisha.
oh, nimekupata. Okay.
Ukiwa pale unaimba kama musician ule akutusi pale, usishughulike nao mmoja, shughulika nao wengi wenye wanafurahia ngoma yako.
Wanafurahia ngoma yako.
Yeah, so unakuwa tu everything cool kwa kazi yako na unaenda.
Nimekupata. Okay, sawa. Na wakati wewe uko free nini bla bla nini hivyo, wewe ufanya nini kenye kufurahisha nini wakati wewe uko free?
Mi nikiwa free sana, mi hupenda kufikiria maisha yangu.
Maisha yako.
Yeah, nikiwa free sana mi napenda kufikiria maisha yangu. That's the hobby that I like. Kukaa chini na kufikiria maisha yangu. Naonanga ni kama hiyo ndio kitu inanifurahisha sana. Cause hata kama mtu una ndege, unaweza kaa chini ufikirie uko ndani ya ndege na umekaa mzuri ndani ya ndege na unafurahia ndani ya ndege, umeelewa? Na hiyo kufurahisha sana kushinda ule mwenye uko na 200 unakimbia pale swimo, umeona?
Nimekupata.
Kujifurahisha yenyewe itakufurahisha sana. Afadhali ukae chini ufikirie maisha yako.
Okay, tuseme leo msanii wetu Leon.
Ndio.
Wazee, leo umefikiria maisha yako leo. Kesho uko free bado unafikiria maisha yako ama unafikiria?
Mpaka saizi jinsi tunaongea nafikiria maisha yangu.
Sasa yuko free. Sasa yuko free utafikiriaje maisha yako?
Okay, unajua kuna vitu kwa maisha ambayo tunaita hizo. So ikifikia mahali kwenye maisha, umeona inafikia kwa jinsi ambapo kuna kitu fulani huwezi amuka asubuhi unaenda tu kuandika mistari kama musician ama kama wewe ni comedian unatoa tu content asubuhi.
Nakupata.
Lazima kuna biashara utafanya. Kama mtu kama mimi nikiamka asubuhi, mimi huamka 5. Watu wale wanaona hapa hivi ati nini na nini, pesa ndio uunde, you can't make it from nothing, you know? Lazima u struggle.
Exactly.
So mimi huamka 5 naingia gym, napiga gym pale, napiga gym mpaka saa 2.
Ndio maana upatikani.
Yeah, yani mimi I'm always Nimekuambia niko free nikifikiria maisha yangu, but wewe ukiniona niko busy all the time.
Okay, shukran sana. Sisi tumeshukuru sana, tumekutafuta upatikane, mashughuli tumejua ukweli uko na mashughuli mingi na nini. So nataka tuambie mafans wako nini na nini, mahandles yako penye unaweza patikana, ndio pia wao pia nao wanakufollow.
Yeah, so kwa wasanii kitu ya kwanza nimeshukuru kwa jinsi wamenitoa ambako wamenifikisha place hii. Kitu ya pili, mi msanii kwenye support yangu, kwa kuwa watu hapa wengi wananijua Nandi County, Kapsabet County, umeona? Pia mimi huku the way of Western County, kuteremka mpaka Kisumu nimepiga mashow sana. Kuteremka wote Kakamega nimepiga mashow sana. So mahali ambapo labda tuseme mahali kama pale Nairobi huwa sijapiga show sana, Mombasa napiga show mbili tu. Hiyo ni ilikuwa birthday ya my friend ambao ni mtoto wa Yeah, ni hela hata sijatoa kimziki tu, ni biashara, ushaelewa?
Jana uko na hela? Biashara zako.
Yeah, so nimejaribu pale kupiga mashow kidogo. So kwenye handles zangu pale kwenye Instagram nipate @LeonKidi, get me @LeonKidi, follow me pale, kisha utakuwa unaona any latest kitu ambayo natoa, na utakuwa una comment na iko fresh, na utakuwa unaona pia mimi kwenye social media mimi hupea watu the way to make money, job opportunities, umeelewa?
Opportunities.
Si lazima ukae hivi pale online ukisocialite about the music and nini na nini, unaweza unaelezea mtu about how to make money. So Instagram, get me @LeonKidi, TikTok ni follow me @LeonKidi, YouTube follow me @LeonKidi, Ponko Freshi, Twitter follow me, but Facebook I'll be right soon.
Okay, tumeshukuru sana. Kama unavyotuona hapa hivi tuko na msanii wetu hapa anaitwa Leon Kidi. Tumemfikia hadi leo na nafikiri mafans hapo hivi mta comment na mtuambie next mnataka tuone msanii mgani nini na nini hapo hivi. Nashukuru sana. At Lucri Baby, the most decorated boy in K-Town. Click.